Kama wanafanya masuala ya kufanya maandamano au hawana shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili serikali hii inaenda vizuri, mama kaipokea kwa Mheshimiwa Magufuli, leo tunakwenda vizuri, haina tatizo, haina longolongo. Hivyo wewe unafikiri ushukuru Mungu, nchi yetu ina usalama, nchi yetu ina utulivu. Hivyo wewe mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu kama huyo, huyo mtu anatafuta matatizo na Mwenyezi Mungu, na huyo mtu kama huyo anatosha hata kuhukumiwa katika serikali hii, inatosha sana kuhukumiwa. Wewe maandamano unayafikiria hivyo, wewe kweli una akili? Kuna nchi za wenzetu hazina amani. Hivi leo sisi tumetulia, tunafanya mambo yetu, tunafanya biashara, tunapata riziki, tunajenga majumba. Hivyo wewe bado hujamshukuru Mwenyezi Mungu, umshukuru nani? Mwenyezi Mungu sisi anatupenda na sisi wenyewe tunapendana, wananchi wa Tanzania wote. Leo unasema tufanye maandamano, wewe unatafuta majanga. Kama majanga Mwenyezi Mungu atayaonyesha majanga, kwa sababu utulivu ndio kitu muhimu kwenye nchi. Watu wanalima, watu wanafanya biashara, yani hiyo yote inakuja nini? Amani. Sasa kama amani ikipotea, utakuwa na utulivu? Itakuwa tunapoteana hapa, tunajitosa kwenye maji, watu wanakufa ovyo, watoto malaika wanakufa ovyo. Hiyo sio mzuri. Hao watu Mwenyezi Mungu atawalaani.